Karibu sana mtazamaji wetu katika show yetu ya Reality of Life, ambapo hapa tunasemezana mambo ya ukweli katika maisha. Hatuangalii umetoka dini gani, umetoka wapi, lakini tunaangalia katika maisha. Niko na swali siku ya leo, mjadala huu ambapo tunasema ya kwamba je, wewe kama umekopesha mpenzi wako, tuseme kwamba umempea pesa mpenzi wako amekwambia nikopeshe, alafu akose kurudisha, wewe utafanya namna gani? Mnaweza kosana kwa sababu ya hiyo, ama usikie mke wako wewe mtazamaji wetu ya kwamba anachukua pesa akijenga kwao ama akifanya miradi mingine ambayo wewe labda hajakuhusisha, unaweza fanya namna gani? Hebu watu wangu mnaniambiaje?
Kwangu mimi hata akachukua ni mpenzi wangu, hata akachukua pesa ajenge kwao, sina shida na hiyo, na nikimkopesha pesa akose kurudisha, big deal hapo ni gani?
Kuna watu wengine nafikiria tuko na wanaume kwa hii show, kumbe hatuna wanaume. Kwanza unaanzaje kumkopesha mpenzi wako pesa? That is abomination first of all. Mpenzi hufai kumkopesha pesa. Unamkopeshaje pesa?
Uchunge usiniite mwanamke, ninaongea from my side.
Hufai kumkopesha pesa kwanza. Unakopeshaje pesa?
Mtazamaji wetu utatufuata pale kwenye social media zetu pale Pastor Anderson Tunje Mwabaya kwa social media zote, Facebook, YouTube, kila mahali, na utafuata pia ndugu yangu hapo unaitwa nani?
Mimi naitwa Cyrus Makina kwa page yangu ya Facebook Pastor Cyrus.
Pastor Cyrus.
Search hapo utanipata.
Yes.
Mimi nitafute pale at Facebook at Allmax TV. Ingia pia YouTube at Allmax TV, no make sure umesubscribe, subscribe, subscribe, subscribe.
Safi sana.